Muda huu ni matumaini yangu wote pioneers katika nchi ya Tanzania, nchi za jirani, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, wote mpo katika maandalizi ya kujiandaa kuelekea Open Mainnet kama tulivyoelezwa na kiongozi wetu mkuu Dr. Nicolas Kokkalis kuelekea kwenye Open Mainnet. Leo hii ningependa kidogo kutoa mawili matatu ambayo ni muhimu sana, na haya yote yanatokana na tamko rasmi, special announcement ambayo ilitoka kwa core team mnamo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2024. Tamko hili lilizungumzia kipindi cha grace period. Tamko hili pia lilizungumzia ni kwamba tunafikia ukingoni mradi wetu uweze kuzinduliwa rasmi. Tamko la Pi Day 2 la tarehe 28 mwezi wa 6 2024 lilizungumzia kwenye grace period, kipindi hiki cha neema, kwamba kimegawanyika katika vipengele viwili. Miezi mitatu ya mwanzo ambayo ilikuwa ni Julai, Agosti na Septemba, ni kipindi ambacho pioneers wote ambao wamepewa KYC wahakikishe wamekamilisha kufanya KYC. Hili ni suala muhimu sana katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo. Kama unajijua pioneer na unasikia video hii, unaiona na kusikia, hakikisha tumebakiza mwezi mmoja tu kuanzia leo tarehe 1 mpaka ikifika tarehe 30 Septemba, basi itakuwa ni mwisho wako kama hujafanya KYC na KYC umepewa na haujafanya, ujue kwamba akaunti yako Pi ulizozichimba kipindi cha nyuma kuanzia tarehe 1 Julai, hizo Pi zitakwenda kuwa slashed, zitakwenda kufutwa zote. Akaunti itabakia, lakini hizo Pi zitakwenda kufutwa. Hiki kipindi ni muhimu sana. Kwa hiyo tuhakikishe pioneers wote wa Tanzania na nchi za jirani na nchi zile zote ambazo wanasikia lugha hii ya Kiswahili, muhakikishe kwamba swala la KYC tumewasaidia wale wageni, tuwasaidie ambao hawana uwezo wa masuala haya ya cryptocurrency, hawana uwezo wa kufanya KYC, wasaidiwe. Hili la kwanza. Swala la pili, tujiandae pia vile vile kuelekea katika miezi mitatu ile ya mwisho ambayo tunasema ni kipindi hiki sasa kutakuja kutokea uhamishaji mkubwa, mass migration wa Pi zetu kuingia katika wallet. Nacho pia ni kipindi hiki kinahitaji matayarisho, na matayarisho tuhakikishe kwamba watu wetu wamejaza mainnet checklist zote, na mara nyingi kama umefanya KYC imepita iko sawa, ina maana kwamba kwenye mainnet checklist namba 1 mpaka namba 8 itakuwa iko safi, iko kijani. Tunasubiri sasa uhamishaji mkubwa ule wa sarafu yetu ya Pi kuingia katika pochi. Hilo ni swala ambalo nalo pia ni muhimu sana. Kwa hiyo nimezungumzia masuala haya mawili, lakini swala ambalo linatukabili sasa hivi ni suala la KYC. Miezi mitatu ile ya awali ndio inakwenda ukingoni. Sasa hivi tuna siku 30 tu, tuna mwezi mmoja tu. Kwa hiyo pioneers, hakikisha kwamba umefanya KYC. Swala la pili ambalo pia ningependa kulizungumzia ni swala la mafunzo. Imeonekana kwamba pioneers wengi sana, huu mfumo ni wageni katika masuala ya digital currency, ni wageni katika masuala ya blockchain. Hawa nao pia wanahitaji kusaidiwa. Mafunzo yalishaanza kutolewa awali, barter trade zilianza kufanyika, lakini hata hivyo bado msisitizo mkubwa sana kwamba wasaidiwe pioneers. Tunapokwenda kufanya barter trade, basi tutenge kipindi cha masaa mawili au matatu kabla ya kufanya barter trade, tuhakikishe pioneers wote wanapata mafunzo, kuelekezwa back office yetu, account yetu iko vipi, waelekezwe ecosystem kwa ujumla yote ya akaunti zetu katika mradi wetu wa Pi. Mambo ni mengi sana, watu wengi hawaelewi vitu vingi sana. Utility usage, bonus ile pia watu hawaelewi. Kwenye masuala ya profile, kuna masuala ya social media kule ndani watu hawaelewi. Kuna watu main checklist hawajakamilisha, kuna masuala ya verification hawajakamilisha. Wasaidiwe, wasaidiwe. Viongozi wa mikoa wote ambao tupo huko, basi tuweze kuorganize, tusaidie pioneers ambao hawana uwezo. Hili swala la mafunzo ni muhimu sana, barter trade ni muhimu sana.
Lakini la mwisho kabisa ambalo ningependa kulizungumzia, naomba tuwe na umoja pioneers wote, tushirikiane wote kwa pamoja, tusaidianeni kwa sababu core team wanasisitiza sana suala la ushirikiano. Tushirikianeni ili tuweze kufika mwisho wa Open Mainnet na Open Network tukiwa na salama na tukiwa wote tumeweza kukamilisha na kuweza kufika kwa salama. Mimi kwa siku ya leo tarehe 1 hii Septemba nilikuwa napenda kutoa ujumbe huu ili watu wajiandae. Kuna wengine inawezekana walikuwa wanafahamu au hawafahamu, lakini ukisikia video hii ninakuomba wasaidie, saidia timu yako na wewe mwenyewe pia uhakikishe akaunti yako iko salama.